Sijui nisemaje. Wewe ndio niambie, wewe unaonaje ndugu yangu?
Wewe ndo niambie, wewe ndo ulikuwa unacheza.
Hamna, sometimes inabidi utulie kuwasaidia wenzako sababu kuna muda pressure inakuja kubwa kama beki, sababu muda mwingi unakuwa una space. Kwa hiyo inabidi unapata utulivu ili wenzako pia wapate muda wa kupumzika.
Abduli, wewe umeonekana kuwa mtulivu sana. Nini ambacho kipo nyuma yake?
Tuseme kama vile namshukuru Mwenyezi Mungu, labda ndo nipo hivyo. Yaani kwamba Mwenyezi Mungu anachonishia kama nikiwa kwenye mechi natoa uoga.
Tuje kwenye mchezo wenyewe. Dakika zote mechi ilionekana kuwa ngumu, umecheza, unazungumziaje?
Mechi ilikuwa ngumu kusema kweli, wapinzani wamejipanga vizuri, wametupa challenge, lakini Mwenyezi Mungu aweza kutushia kupata matokeo.
Sawa. Kwa namna ambavyo umeona ugumu ulikuwa wapi leo mpaka tumepata ushindi wa bao moja?
Cha kwanza hali ya hewa. Leo inakaba inasumbua wachezaji wengi. Hata yaani baadhi ya wachezaji leo inasumbua, hata tulipoenda half time tukawa tunaambizana tucheze kwa target, sababu wenzetu wa kidogo wamekuwa wamezoea hali ya hewa hapa sababu ni kwao. Kwa hiyo tulivyorudi tukacheza kama timu tulivyokubaliana, Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata goli tukalilinda.
Mashabiki wamekuwa wengi wa kutusapoti ikiwemo mchezo huu wa leo hapa Dodoma. Pengine nafasi ya kuweza kuzungumza nao.
Tunawashukuru kwa kujitokeza, wanatupa nguvu, wanatupa support. Support yao inatufanya tupate nguvu, tupate hali ya kupambana ili kwa furaha.
Asante sana.
Asante.